Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara limeendelea kuimarisha usalama wa raia na mali zao kwa kufanya doria, misako na operesheni mbalimbali kwa kipindi cha mwezi Juni hadi Julai 28, 2025 na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 31 kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo mauaji, kubaka, kupatikana na dawa zidhaniwazo kuwa ni za kulevya, kupatikana na mali za wizi, wizi wa mifugo, kupatikana na nyara za serikali pamoja na pombe haramu ya moshi yani gongo.
Jeshi la Polisi limefanikiwa kumkamata Rashid Isa Mula mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa kijiji cha Mnazi Mmoja wilaya ya Nanyumbu kwa tuhuma za mauaji ya Joseph James Hassan miaka 42. Mtuhumiwa alitekeleza mauaji hayo tarehe 23 wa 6 25 baada ya kumvizia marehemu akiwa nyumbani kwake na kumpiga na kitu butu kichwani na kumsababishia majeraha yaliyopelekea kifo chake. Chanzo cha mauaji hayo ni baada ya mtuhumiwa kumtuhumu marehemu kumwibia mwiko wa kupikia. Mtuhumiwa baada ya kutekeleza mauaji hayo alikimbilia nchi ya jirani ya Msumbiji kwa lengo la kwenda kujificha, lakini kwa umahiri wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara tuliweza kufuatilia taarifa zake na kumkamata. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linamshikilia Zawadi Ali Muhammad miaka 24, mkazi wa kijiji cha Nanyanga wilaya ya Tandahimba kwa tuhuma za kumuua Ali Muhammad Zawadi miaka 59 ambaye ni baba yake mzazi. Mtuhumiwa alitekeleza kitendo hicho tarehe 26 mwezi wa 7 kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali maeneo ya tumboni, shingoni na kwenye bega la kulia na kusababisha majeraha yaliyopelekea kifo chake. Chanzo cha mauaji hayo ni mgogoro wa fedha baada ya wawili hao kuuza ufuta. Mafanikio mahakamani. Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara limefanikiwa kupata mafanikio manne mahakamani kama ifuatavyo. Moja, tarehe 11 wa 7 2025 mahakama ya wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara ilimhukumu kifungo cha miaka 60 jela Yasini Abdalla lakini miaka 25 mkazi wa kijiji cha Namasongo wilaya ya Nanyumbu baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka na kumsababishia ujauzito mwanafunzi wa kidato cha pili jina tunalihifadhi mwenye umri wa miaka 15. Mtu hatiani alitenda kosa hilo mnamo mwezi wa Machi 25 katika kijiji cha Namasongo kata ya Kipuputa baada ya kumlaghai mwanafunzi huyo kwa kumpatia zawadi ndogo ndogo na kisha kumbaka. Hukumu hiyo imetolewa mbele ya hakimu mfawidhi wa wilaya. Mbili, tarehe 10 mwezi wa 7 2025 mahakama ya wilaya ya Masasi ilimhukumu kifungo cha miaka 20 jela Thomas Gabriel Hamis miaka 31 mkazi wa kijiji cha Chingurungulu baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumpatikana na nyara za serikali. Mtu hatiani alikamatwa tarehe 28 wa kwanza 2025 huko maeneo ya nyumbani kwake katika kijiji cha Namatutwe akiwa na ngozi 7 za mnyama aina ya ngorongwe na magamba 23 ya mnyama kaka kuona bila ya kuwa na kibali. Hukumu hiyo imetolewa mbele ya hakimu mfawidhi wa wilaya ya Masasi.